Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu daima lillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa man walahu ba'd. Tukiendelea katika kuelezea wal asnafu thamania, watu wa aina nane wanaostahiki kupewatiwa zaka. Tulikoma katika ansunfu rabi', leo tunaanza ansunful, tulikomea katika ansunfu rabi', naam, rabi' na khamis pia tulisoma. Leo tunaingia katika asifu sadis, watu wa aina ya sita wanaostahiki kupatiwa zaka, kama vile aya tuliyoitangulia kuisoma mara kwa mara. Asifu sadis ni algharimuna, wenye madeni, ay almadinuna, wa hum anwa'u, watu ambao kwamba wanastahiki kupatiwa zaka, zakatul mali haswa sana sana, wanaostahiki kupatiwa zaka ikiwa zakatul fitri ama zakatul mali. Mtu wa aina tano ni algharimuna, mtu mwenye madeni. Na wahum anwa'u, kama mwenye kitabu anapotuambia kwamba hao wenye madeni kuna sampuli sampuli za watu wenye madeni. Sampuli ya kwanza, mani stadana lidaf'i fitnatin baina mutanazi'aini, mtu mathalan akakuta kuna watu wawili ambao kwamba wameteta, watu wawili ambao kwamba labda wamepeleka kesi mahakamani, sawa, wameshtakiana, ni Waislamu, na labda kesi yenyewe haina ukweli, sawa, mambo kusingiziana, au labda ni jambo ambalo kwamba watu wanaweza kufanya nini, kusameheana na likaisha. Ukafuata mtu ukamwambia, bwana, mimi nataka hili jambo litoke kule na liishe. Akwambia sawa, mimi sina shida, ni yeye ndo amenisukuma nikapeleka huko, lakini ukitaka litoke kule kuna njia moja mbili, ukizifuatilia hili jambo litafanya nini, litatoka. Na katika zile njia labda ulizooneshwa la kumaliza lile jambo lazima utumie nini, gharama, pesa, na wewe hauna, ukakopesha kwa mtu, ukaenda ukatoa zile pesa ili kesi ifanye nini, ifutwe. Sasa lau kutatokea ikalingana na wakati ambapo kwamba watolea zaka, wakatolewa zaka, na wewe ukiangaliwa labda si mtu maskini, ni mtu ambaye kwamba alhamdulillah hali yako unajiweza, lakini kwa wakati ule hauna kitu na umegharamika, labda ukachukua madeni, na deni lenyewe ilikuwa ni sababu ya kuondosha mvutano au uhaswama, utesi ulioko baina ya watu wawili. Sheria itasema huyu pia afanye nini, mpatieni kiasi cha kulipa lile nini, cha kulipa lile deni. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba aliyekopesha kwa ajili ya kuwapatanisha watu wawili, huyu pia anapatiwa zaka. Vile vile manistadana liqira dhaifin, mtu ambaye kwamba mathalan amejiwa na mgeni na hana namna ya kufanya, sawa, akakopesha pesa kwa sababu ya kuwakirimu nani, wageni. Laisa minna man lam yukrim dhaifahu, sio tumesema, sema si katika sisi yule ambaye kwamba atajiwa na mgeni kisha leo liyadhu billahi, mtu anaweza akajiwa na mgeni, amekaa mgeni tamile ile aliyoingia, ameingia chooni, labda amejimwagilia maji, wala sikia ulizo utaondoka lini? Mgeni ameingia leo leo sasa hivi hata hajalala yuulizwa utaondoka lini? Yaani kana kwamba wewe bwana, sisi hatuna haja sana na wewe, wewe fanya nini? Si katika tabia nzuri katika za Uislamu. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba aliyekopesha kwa sababu ya kumkirimu mgeni huyu, ukifika wakati wa zaka atapatiwa zaka kwa sababu lile deni. Ama mtu ambaye aliyekopesha pesa kwa sababu ya kujenga msikiti sehemu ambapo kwamba unastahiki kujengiwa msikiti, basi huyu pia atasema jamani, mimi pia niko na deni. Ehe, deni lako limetokamana na nini? Kulikuwa na mahali kwa hitajika msikiti, nikaona kuna dharura msikiti kwa haraka, na sikuwa na pesa, nikakopesha nikajenga msikitini. Sheria itasema mpatieni huyo pia, sawa. Au fakun asir au nahu dhalika min almasalih alama, au mtu ambaye kwamba labda kuna mtu kijana wetu ameshikwa pale na jamaa amesema hamwachilii mpaka kisha kuingia kule, jua sema mwingia katika midomo ya tewa, hawezi kukuachilia hivi hivi, lazima wache kitu kidogo ndio fanya nini wakutoe. Sasa mimi nikakopesha kwa sababu ya huyu mtu afanye nini, aachiliwe. Atakapoachiliwa na wakati kunapoganywa zaka, na mimi nikasema Chukua deni kwa sababu kitu kadhaa. Sheria inasema kwamba mtu kama huyu hapa apatiwe deni, apatiwe zaka. Haya, huyu ni mtu wa aina ya pili, mtu ambaye kwamba aliyokopesha kwa sababu ya maslaha ya umma, au mtu ambaye kwamba aliyekopesha kwa sababu ya ukhasama ulioko baina watu wawili. Mtu wa aina tatu, manisadana li nafsihi au iyalihi fi mubahin, mtu ambaye kwamba aliyekopesha pesa ima kwa ajili yake yeye mwenyewe au kwa ajili ya familia yake, fi mubahin, katika jambo ambalo kwamba ni halali yeye kufanya nini, kulifanya. Mathalan amekopesha kwa sababu ya kula, sawa. Amekopesha labda kwake nyumba ilikuwa inafanya nini, inavuja. Ilikuwa amekopesha labda mathalan yadaiwa renti, ilikuwa yokopesha kwa sababu ya ugonjwa. Amekopesha jambo ambalo kwamba anaruhusiwa katika sheria ya Kiislamu kulifanya. Basi huyu mtu naye akasema, jamani, mimi nina madeni mengi sana na nimejaribu kwenda mbio, naomba basi katika hizo zaka mtoe fungu angalau la yule mwenye kudaiwa algharimina, na mimi mfanye nini, mnipatie. Ama mtu ambaye kwamba awistadana limaasiyatin, anasema hata kama mtu mathalan alikopesha pesa kwa ajili ya kufanya machafu, lakini wataba minha, akafanya nini, akatubia baadaye. Bwana, mimi kweli nilikopesha pesa kwa sababu labda niende mahali fulani nikakutana na mwanamke fulani, sawa, na nimeona hili jambo la makosa nimelifanya, na ulama nasema wadhaharat qarainu sidqihi, na kweli tukamwona kwamba mtu kweli huyu mwanzo ilikuwa yuko katika njia mbaya, lakini alhamdulillah sasa yuko katika njia sawa. Huyu tutafanya nini? Pia tutampatia. Kwa hivyo alhasil ni mtu ambaye kwamba mwenye deni, na deni ambalo kwamba limethubutu kwamba ni deni, na deni ambalo kwamba litumika katika njia ya sheria inavyotaka mtu, lakini ni haramu kumpatia mtu ambaye kwamba amekwenda banki mathalan kuchukua mkopo wa mtoto wake kusoma, mkopo ambao kwamba ndani yake una nini, una riba. Sasa wewe acha pambane na hali yake, hatuwezi kumpatia kwa sababu mkopo wenyewe aliochukua sheria haufanyi nini, hautaki. Au alichukua kweli mkopo huu wa riba, akawa ikiwa yuwajua kwamba hili linalofanya ni la makosa, lakini baadaye akajutia, na tukawa tunamuona akijutia na akiwaambia watu mathalan, wallahi najuta sana, angalia sasa madeni vile yalivyoniandama, kila siku najua banki vile ilivyo, kila siku inaongezeka, sasa hivi vitu vangu utakuja kuchukuliwa bwana, Mwenyezi Mungu anisamehe, wallahi kweli jambo lilikataza Mungu. Yani tukamwona mazungumzo yake, hali yake niyojutia kwa lile jambo, basi sheria inasema itafanya nini, pia itampatia. Lakini mtu huyu ndio kaida yake, leo amechukua mkopo wa kujenga nyumba, amechukua mkopo wa kufanya nini, wa kununua gari, amechukua mkopo sijui kufanya kitu fulani. Hii sheria mtu kama huyu hata alemewe vipi, utaambiwa pambana na hali yako. Asifu sabi, mtu wa aina saba, fi sabilillahi ta'ala, ni mtu ambaye kwamba yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, nao ni wale ambao kwamba waliotoka kwa ajili ya jihadi, bi an lam yakun lahum sahmun fi diwani. Hawa ni kiwa watu ambao kwamba mathalan mtu ametoka kwenda kupigana jihadi na labda hana kitu, au amerudi labda vitu vyake vingi vimepotea, labda kuna ile hasara fulani. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa namna yote vile itakavyokuwa, wa fi sabilillahi ni watu ambao kwamba mathalan vile walimu, wale madai, mashekhe, maulama, au fi sabilillah, hao wako kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kazi yao ni kumtumikia Allah tabaraka, maisha yao yote wao ni kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Basi hawa likitokea fungu la zaka na kawa ni watu ambao kwamba ni maskini wanastahiki, watapatiwa. Kwa nini? Kwa sababu wako fi sabilillah, ni watu ambao kwamba wanamtumikia na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asifu thamin wal akhira, na watu sampuli ya nane na ambao kwamba ndio sampuli ya mwisho waliotajwa katika Al-Qur'anul Karim ni Ibnu Sabil, ni Ibnu Sabil wasummiya bidhalika limulazamatihi at-tariq wa huwa al-musafiru au muridu safar al-mubah al-muhtaj. Sawa. Na Ibnu Sabil ni mtu ambaye kwamba si kwamba ni maskini yeye, ni mtu ajiweza, ni mtu ana nafasi yake, lakini kwa bahati mbaya ameharibikiwa na safari. Mathalan mtu ni tajiri kutoka sehemu za Mombasa mathalan au Nairobi, Amefika hapa wakati ambapo kwamba zaka zinagawanywa na tunajua kwamba huyu mtu yujiweza, ni mtu ana nafasi, lakini labda alinyang'anywa simu, ATM yake alinyang'anywa, yani hana namna yote kwa sasa kufanya nini, kupata pesa mpaka afike wapi? Labda alifike Nairobi, aenda akaripoti katika zile banki ama katika vituo, ndipo ifuate process apate nini, apate pesa. Sasa huyu sheria nasema hata kama kweli ni tajiri, ni bilionea, lakini ni ibn sabil, ni mtu alifanya nini, aliharibikiwa na safari, atapatiwa kiasi cha kumfikisha pesa ya kumfikisha wapi? Nyumbani, labda na kiasi cha kula mpaka pale atakapofika. Ni tajiri, ni tajiri, sizungumzi mtu masikini, mtu ajiweza, bilionea, sio inawezekana pia, lakini labda alijikuta katika sehemu ambayo kwamba yeye mwenyewe hakutarajia. Kwa hivyo atapatiwa tu kama ulama wanavyotuambia kiasi cha pesa ya kumtoa pale alipo mpaka pale anapofanya nini, anapopakusudia. Au Ibn Sabil ni mtu ambaye kwamba hana, kama vile wasafiri wale ambao kwamba tunawaona. Sasa utashangaa wewe na ajabu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awataja katika Al-Qur'anul Karim katika watu ambao kwamba watakaopatiwa zaka fungu la Mungu ni Ibn Sabil, mtu aliharibikiwa na safari. Leo mtu akija katika misikiti yetu na tukathibitisha kwamba huyu ameharibikiwa na safari, kwamba hapana tusaidie sisi. Sasa wewe na Mungu nani anayejua? Kwa hiyo dini ni yetu jamanini. Kwa hivyo ni mambo hatari, wallahi ni hatari sana, na watu wafaa wakumbuke kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atasimamisha baadhi ya watu na atamwambia, nilikujia mimi, kuna wakati nilikujia nikiwa na njaa na nikakwambia nisaidie na mimi chakula, na nilikuwa unacho na hukunipatia. Mwanadamu atashtuka, atamwambia ya Rabbi, wewe ni Rabb, wewe ni Rabbul Izz, wewe ni Mola, utakuwaje wewe na njaa? Asema hukumbuki fulani alikujia na akakuomba na akawa, ama hata hakukuomba, lakini fulani ilikuwa ana shida na wajua ana shida na hukumsaidia. Hukujua kama ungelimsaidia yeye ndiye ingelikuwa umenisaidia mimi, kwa sababu ni mja wangu. Ataletwa mwingine ataambiwa, huku nilikujia kwamba niko na kiu, niko na shida ya maji, yani sehemu ambapo kwamba kunahitajika maji na wewe una uwezo, labda hauna uwezo wa kifedha, lakini una uwezo wa kisauti, unasema mimi nikimwambia fulani ataenda atafukua kisima na maji atapatikana, lakini hukusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia, je, hukujua kwamba ungelienda kufukua kisima sehemu fulani ungelikuwa umenifukulia mimi, kwa sababu hao ni waja wangu. Sijui tunaelewana haya maneno. Sasa leo mtu amekuja amekuthibitishia, ustadhi, mimi sitaki pesa, nenda kanilipia pale kwenye gari. Ah, wizi tu hao. Zaidi ya hilo, ustadhi, mimi sitaki pesa, nenda hospitali kanilipie. Ah, sisi hatusaidii watu. Allah anasema wabni sabil, mtu aliyeharibikiwa na safari. Mungu anamtaja katika Al-Qur'an Al-Karim, katika fungu la Mungu apatiwe. Je, katika maisha yetu? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kama tutafanya tutaona kama ni werevu sana, ni wajanja sana, lakini siku ya Kiyama kuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kufanya nini? Mwenyezi Mungu atufahamishe insha Allah, tufuate yale anayotaka Allah na tuweze kuepuka yale ambayo kwamba hayataki Mwenyezi Mungu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam.